Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo amezidi kututendea katika maisha yetu. Namshukuru Mungu kwa baraka, kwa uponyaji na kwa ushindi mkubwa ambao Mungu anatujalia. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu, tuendelee kusali na kutenda yale ambayo Mungu anahitaji tutende. Tuishi maisha ambayo ni matakatifu. Mungu atatupigania. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Waamuzi sura ni ya 11 mstari wa kwanza hadi 11. Huko Gileadi kulikuwa na mpiganaji hodari aitwaye Yefta, mwana wa mama mmoja malaya, na baba yake aliitwa Gileadi. Gileadi alikuwa pia na wana wengine kwa mke wake wa halali. Watoto wa mke huyo walipokuwa wakubwa, walimfukuza Yefta kutoka nyumbani, wakamwambia, wewe huna haki ya kupata urithi kutoka kwa baba yetu, maana wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine. Basi Yefta akawakimbia ndugu zake, akaenda kuishi katika nchi ya Tobu. Huko watu ovyo wakakusanyika kujiunga naye, wakamfuata katika safari zake za mashambulio. Baada ya muda fulani, Waamoni waliwashambulia Waisraeli. Wakati vita vilipopamba moto, wazee wa Gileadi wakaenda kumleta Yefta kutoka nchi ya Tobu. Wakamwambia, njoo utuongoze katika vita vyetu na Waamoni. Lakini Yefta akawaambia hao wazee wa Gileadi, je, si mlinichukia hata mkanifukuza kutoka kwa jamaa ya baba yangu? Kwa nini mnanijia sasa mkiwa katika taabu? Hao wazee wa Gileadi wakamwambia, ndiyo maana tumekujia ili uende nasi kupigana na Waamoni, nawe utakuwa kiongozi wetu na wakazi wote wa Gileadi. Yefta akawaambia hao wazee wa Gileadi, kama mkinirudisha nyumbani kupigana na Waamoni, alafu Mwenyezi Mungu akawatia mikononi mwangu, mimi nitakuwa kiongozi wenu. Wale wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, Mwenyezi Mungu atakuwa shahidi kati yetu. Hakika tutafanya kama ulivyosema. Yefta akafuatana na wazee wa Gileadi, nao watu wakamfanya kiongozi wao. Yefta akasema masharti yake huko Mispa mbele ya Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Je, si mlinichukia hata mkanifukuza kutoka kwa jamaa ya baba yangu? Je, si mlinichukia hata mkanifukuza kutoka kwa jamaa ya baba yangu? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Ujue kuna wakati watu wanaona haufai. Watu wanaona haufai, hawaoni maana yako. Wanaona haufai. Hata unapowasaidia hawaoni kwamba unawasaidia. Saa hizo wanaanza chuki, wanaanza masengenyo, Wanaanza kukufanyia vitu ambavyo sio. Wanaanza kufanyia vitu ambavyo sio, na kudharau, wanakuchukia. Na mara nyingi ni kwa sababu ya kitu fulani ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kipaji fulani, huduma fulani, kazi fulani ambayo Mungu ameiweka katika mikono yako. Wanakuchukia bure, lakini baadaye watakutafuta. Kumbuka, hata wakikuchukia, sio wao waliweka hicho kitu katika mikononi mwako, sio wao waliweka hiyo huduma mikononi mwako, iliwekwa na Mungu. Iliwekwa na Mungu. Kwa hivyo wanapokuchukia, wanapoteza wakati, wanakosea. Tumsifu Yesu Kristo. Wanapokuchukia wanakosea. Na pia chuki zao hazitabadilisha chochote. Chuki zao hazitafanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kipotee. Hapana. Hasa tu usiogope. Usiogope. Najua haya maneno utakuja sema siku moja. Je, si mlinichukia hata mkanifukuza kutoka kwa jamaa ya baba yangu? Mbona mnanitafuta saa hizi? Mbona imekuwa kwamba saa hizi ndio mnaona naweza nikawasaidia? Usidharau mtu yeyote. Usichukie mtu yeyote, maana haujui ni siku gani utahitaji msaada wake. Haujui ni siku gani utahitaji msaada wake. Kwa hivyo usichukie mtu yeyote.
Tunaomba Mungu atusaidie. Tuombe Mungu atusaidie, atufungulie njia. Tusio watu wa chuki. Tusio watu wa kuchukia wenzetu bure kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yao. Haitasaidia. Siku moja utakuja watafuta. Na Mungu alivyo Mungu hufanya kwamba unapomchukia mtu, unapomfanyia mtu vitu vibaya, Mungu kupitia kwa ratiba zake hupanga kwamba lazima siku moja utamtafuta. Utamtafuta na kuhitaji msaada wake, ila hali ulikuwa umemdharau, ulikuwa umemchukia, ulikuwa umemtukana, ulikuwa umeona hafai. Ulikuwa umeona hafai nini? Hafai. Kwenye somo letu la leo tunakutana na mpiganaji hodari ambaye alikuwa anaitwa Yefta. Mpiganaji hodari ni tunasema ni talanta yake, ni kipaji chake, ni gift yake ambayo Mungu amemjalia. Na kwa vile Mungu amemjalia hiyo gift, aliitumia vizuri kufanya kazi yake. Lakini sasa kuna wivu inaingia. Sasa wamesema mpiganaji hodari aitwaye Yefta mwana wa mama mmoja malaya. Jiulize, mbona watu waanze kutaja mama yako ni malaya? Ati hata kama uko na kipaji, mama yake ni malaya. Na baba yake aliitwa Gileadi. Gileadi alikuwa pia na wana wengine kwa mke wake wa halali. Kwa mke nini? Halali. Watoto wa mke huyo walipokuwa wakubwa, walimfukuza Yefta kutoka nyumbani. Yefta, mnamfukuza Yefta, mnataka aende wapi? Kumbuka, mnamfukuza mtu ambaye ako na kipaji kikubwa sana, mtakihitaji, mpiganaji hodari. Mpiganaji hodari. Na mnamfukuza, mtamtafuta Siku itafika, mtaomba arudi kwenyu, mtaomba aje awasaidie, atakuwa ameenda. Atakuwa ameenda. Walimfukuza. Mara nyingi unapata watu wamefukuza watu wa umuhimu katika community. Wanaona wao ndio inatakana wakuwe na uhalali wa kukaa pale. Wanafukuza watu wa umuhimu, watu ambao wangesaidia kwenye ukuaji wa hiyo taasisi, ama watu ambao wangesaidia hiyo community, hiyo jamii kwa njia moja au nyingine. Hao ndio wanafukuzwa. Ondokeni kwenye community yetu. Ondokeni kwa kampuni yetu. Na mjui kwamba hiyo taasisi, hiyo kampuni imesimama kwa ajili ya huyo mtu. Mnapomtoa ndio mtajua kwamba, mtakapomtoa ndio mtajua kwamba alikuwa mtu wa umuhimu sana. Na wakati watu wanatuona kama hatufai, inafaa tuondoke, tuwaachie hizo maeneo. Kumbe hawajui ni sisi ndio tumeshikilia ya maeneo. Hawajui ni sisi ndio tumeshikilia ya maeneo. Walimfukuza, wewe huna haki ya kupata urithi kutoka kwa baba yetu, maana wewe ni mtoto wa mwanamke mwingine. Hata hatupati urithi kulingana na mama, tunapata urithi kulingana na baba. Wanapindisha sheria bora tu wapata fursa ya kukufukuza. Basi Yefta akawakimbia ndugu zake akaenda kuishi katika nchi ya Tobu. Huko watu ovyo wakakusanyika kujiunga naye, wakamfuata katika safari zake za mashambulio. Amefukuzwa na huko watu ovyo, watu ambao tukiwaangalia tunawadharau, hao ndio walijiunga na yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Yefta amefukuzwa kwamba asipate urithi. Watang'ang'ana kukunyima urithi Watang'ang'ana kukunyima urithi, lakini Mungu anaenda kutenda kitu kikubwa zaidi ya huo urithi. Mungu atatenda mambo makubwa zaidi ya huo urithi. Wakikufukuza waachie, waenda, watakutafuta. Watakutafuta, watakutafuta, maana Mungu hakukuumba bure, hakukuumba uteseke. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya muda fulani, Waamoni waliwashambulia Waisraeli. Wakati vita vilipopamba moto, wazee wa Gileadi wakaenda kumleta Yefta kutoka nchi ya Tobu, wakamwambia, njoo utuongoze katika vita vyetu na Waamoni. Mnapofukuza watu kama hawa, mnapowaondoa vibaya vibaya watu kama hawa, lazima Mungu atakubali kitu fulani kitendeke ambacho kitafanya mutafute huduma zao. Kitafanya mtafute nini? Huduma zao. Pengine ataachilia magonjwa, aina yote ya Waamoni watawashambulia mpaka mtatafuta huduma zao. Pengine ni magonjwa, njaa, vita, lazima wakutafute wewe. Ilibidi wazee wamwendee nani? Yefta, kwa sababu Waamoni wamewashambulia, walikudharau. Walikudharau, waliona hufai.
Mungu ataachilia kitu fulani, lazima watakutafuta, lazima watanyenyekea mbele yako. Kuna watu walikudharau, kuna watu walikufukuza, waliona toka, huna au hakuna chenye utasaidia, ondoka hapa. Lakini saa hizi wanakuhitaji, saa hizi wanakutafuta tafuta kwamba uje ukawasaidie. Naanza kujiuliza, kwani wale kumbe nilikuwa mtu wa maana. Kuuliza kama ulikuwa mtu wa maana, na mwanzoni walikuwa wamekukataa, walikuwa wamekukataa. Walimwendea Yefta. Yefta akaambia ni sawa, nitakuja, lakini on condition mtanifanya niwe kiongozi wenu. Msikubali tu kurudirudi hivi, wekee conditions, mfanye hivi na hivi au mtafanya hivi na hivi, ndio nifanye nini, nirudi. Ndio watu waache kukuzoea na kukuchezea kila wakati. Ndio watu waache kukuzoea na kuchezea chezea kila wakati. Aliwaambia mtanifanya kiongozi wenu. Yule ambaye mlifukuza ndiye anaenda kuwa kiongozi wenu. Yule ambaye mlifukuza ndiye anayeenda kuwa nini? Kiongozi wenu. Tuombe Mungu atusaidie. Hata watu wakitudharau, wakiwafukuza, wakifanyia chochote kibaya, tusirudi nyuma. Tujue kwamba siku moja tutawauliza swali, je, si mlinichukia hata mkanifukuza kutoka kwa jamaa ya baba yangu? Je, si mlinichukia hata kunifukuza kwa jamaa ya baba yangu? Tawauliza swali. Unapoendelea kusoma story, unaona jinsi Yefta alikuja akapiga, aliuliza Mungu mwongozo, akakuja akapigana, akashinda, akawa nini? Kiongozi. Kutoka kwa mtu wa kufukuzwa, sasa unakuja kuwa mfalme. Mungu ni nani? Usichezee Mungu. Usidharau mtu yeyote, na hauwezi badilisha kile ambacho Mungu ameweka kwa watu wake. Kila mmoja wetu kuna kitu Mungu amekuwekea. Kila mmoja wetu kuna kitu, kuna jambo fulani Mungu ameweka ndani yako. Hilo jambo hata wanadamu wakilionea wivu hawawezi kubadilisha, hawawezi kuliondoa. Kwa hivyo tufanye nini? Usihangaike, endelea kumtumainia Mungu na endelea kutunza na kukitumia kila ambacho Mungu amekupa. Watu wasije wakakunyamazisha kwa vyovyote vile, ili uache kumtumikia Mungu au uache kufanya yale ambayo inahitajika kutoka kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu na kwa baraka ambazo unazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa njia ya kipekee naachilia damu takatifu Yesu Kristo juu ya wote ambao wanasikiliza somo. Watu wametudharau, wametuchukia, wametufukuza, wameona hatufai. Mungu, naomba ukatustahilishe, Ukatufanye tukafae, wakatutafute wale waliotuchukia na kutudharau, wakatutafute, wakatutafute, na pia tukapande ngazi. Kile ambacho umeweka ndani yetu mwanadamu asikiangamize. Kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu ya kimwili na kiroho. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Mungu atende na atende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, tuombee maana tunadharauliwa zaidi. Tuombee maana watu wanatupangia vitu ambavyo sio mzuri. Tuombee ili tuendelee kupata nguvu ya kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, tukumbuke, tuombee kabisa. Wengi tuko katika hali ya Yefta, tuombee kabisa. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.